Na Uchina China China, alafu hatuoni kwamba anaingiza mizigo ya biashara labda. Ukiwa suspected watakupitisha kwenye skana ya mionzi kwa kukuomba. Kwa nini sote tusipitishwe kwenye skana za mionzi? Ni kwa sababu skana mionzi inapunguza maisha, inapunguza umri wa kuishi. Ndio maana sio watu wote tunapopita airport tunakuwa scanned na ile skana ya mionzi. Mpaka ukiwa suspected utapitishwa, kama umezibeba utaonekana. Na kwa bahati mbaya zaidi, wengi tumekutana nao na wanapata madhara mbalimbali. Kuna scenario moja ni ya ukweli, ni mama alibeba hizo dawa za kulevya na aliacha watoto nyumbani. Alibeba dawa za kulevya zisizopungua kama 120. Na alipofika kwenye viwanja vya ndege, si unajua kuna sometimes delays zile za kwenye ndege, kutokana na changamoto moja mbili tatu, ndege itaahirishwa, haitasafiri saa 5, itasafiri saa 7. Wewe umebeba mzigo wako ukitegemea kwamba baada ya masaa 2 au 3 nitakuwa nishaushusha huu mzigo, hautaniletea complication tumboni. Lakini ndege zikafanya some delays, muda ukapitiliza, ikampasukia mmoja tumboni, akafa hapo hapo. Lakini pia tulipata scenario nyingine, ni kutoka kwenye ushuhuda wa mtu aliyepata nafuu, aliyokuwa anatumia dawa za kulevya alafu amepata nafuu. Tunafanya nao kazi, tunawachukua kwenda nao sehemu za elimu wakatoe ushuhuda, waliingiaje ingiaje na walifanikiwa vipi mpaka kutokana na hilo tatizo. Kwa hiyo akasema, bwana, mimi niliambiwa kabisa usile kitu chochote chochote, kwa sababu unaweza ukapata complication ya tumbo ukashusha mzigo wa watu. Wao wanachojali ni mzigo tu, sio ubinadamu wako, sio wewe utajisikiaje. Wanachojali ni mzigo tu, ufikishe kwa bosi salama. Kwa hiyo akapewa maonyo, hata chai usinywe. Akasema, bwana, mimi nilisikia njaa, nikasema soda inawezekana isiwe na shida. Nikanywa soda. Nilivyokunywa soda nikaanza kuumwa na tumbo sasa, kwa sababu sikuwa nimekula kitu chochote, njaa inaniuma, nimekunywa soda, nimebeba makemikali tumboni. Anasema ikabidi nitafute choo pale airport, toilet zile, nikaenda. Sikujisaidia kwenye kinu. Nikijisaidia kwenye kinu, hiyo ni mimi na familia yangu sote tunachinjwa. Mzigo wa bosi ufike, punda afe, mzigo ufike. Kwa hiyo alichofanya akajisaidia pembeni. Alivyomaliza kujisaidia akazichukua tena akazisuuza tu kidogo, akazifutafuta, akarudisha tena kwa zile. Kwa hiyo imagine vitu watu wanavyopitia kutokana tu na dawa za kulevya. Na naamini kwamba huu mzigo usipofika ni mimi na familia yangu yote. Inawezekana kama mwenyewe mama umekaa nyumbani unajua una mtoto wako mzuri, kumbe anabeba dawa za kulevya, nyote mko mashakani. Asipofikisha mzigo ni familia nzima, you are in for it. Mzigo lazima ufike. Inafikia hatua mpaka watu wanawekwa bondi. Mimi kama nafanya dawa za kulevya, nasafirisha dawa za kulevya, anachukuliwa mdogo wangu wa kike au wa kiume, anashikiliwa. Utakapofikisha mzigo ndipo tutamwachia ndugu yako. Hujafikisha mzigo anauliwa. Hivyo ndo biashara za dawa za kulevya zinapotokea. Lakini tuangalie kwa uchache dawa za kulevya zilivyo na madhara mwilini katika mfumo wetu wa fahamu. Zinaathiri vipi mfumo wetu wa fahamu? Kwa sababu nilizungumzia awali, kuna ambazo wanatumia wasanii, kuna ambazo wanatumia ndugu zetu tunaoita mateja. Sasa kwa nini huyu atumie hii? Kwa nini huyu atumie hii? Ina shida gani? Kutokana na zinavyoathiri mfumo wa fahamu, kuna dawa za kulevya kwenye kundi la vipumbaza, tunaziita depressant. Ukizitumia dawa hizi za kulevya zinaenda kushusha utendaji kazi wako wa mfumo wa fahamu. Inapelekea mapigo ya moyo kushuka, namna ya uongeaji itakuwa polepole, utasinzia sana. Si tunaona huko wanapopiga debe, oya we, namna hata ya kuongea inabadilika. Mnasema hivi, kwa nini mateja wote wanaongea sawa sawa, sauti zao, si ndio? Ni kutokana kwamba wameshusha utendaji kazi wa mfumo wa fahamu. Ikitokea wakati anatumia zile dawa za kulevya amezidisha kiwango, manake yale mapigo ya moyo ya mwanadamu ni 72 per minute, yanashuka yanashuka, inaweza akafika mpaka 0, na hiyo ni overdose, ni kifo moja kwa moja. Ndio maana sisi mamlaka tunapoenda kufanya ukamataji, wengine tunawakuta mtu ameshakufa na bomba la sindano amelishikilia hivi.
Amejioverdose, mapigo ya moyo yameshuka mpaka 0. Lakini kuna dawa tiba zenye asili ya kulevya pia zinaingia kwenye hili kundi la vipumbaza. Ukizitumia pia zinaenda kushusha utendaji kazi wa mfumo wa fahamu. Na hizi dawa tiba zinaitwa dawa tiba zenye asili ya kulevya. Kama nilivyosema awali, mmea unaotengenezea dawa tiba ni huo huo unaotengenezea heroin, ijapokuwa sio dawa tiba zote. Kuna dawa tiba tunaita tramadol. Tunawezekana tukawa tunazimeza huko nyumbani, self prescription, tunajiprescribe wenyewe, sina haja ya daktari. Kama vile ambavyo wazazi wengi hicho ndo tunachofanya. Unamgusa mtoto kwa joto kidogo, tayari njoo umeze Panadol, njoo ufanye hivi, wewe unakuwa ni daktari wa rejareja kule nyumbani. Sasa kuna hizi tramadol zinapatikana pharmacies of course. Inawezekana umetumia paracetamol, inawezekana ukawa umetumia Diclopa haijakusaidia kupunguza maumivu makali, ukaona bora utumie tramadol. Lakini dawa hizi inabidi ufate ushauri wa daktari ili usiwe teja. Unaweza ukawa teja sawa sawa tu na mtu aliyotumia heroin, sawa sawa na yule teja anatumia unga wa heroin. Umeathirika kabisa sawa sawa na yule, kwa sababu ina characteristic moja, zote ni depressant. Sasa unapotumia hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya, ni lazima ufuate ushauri wa daktari. 1 mara 2, kidonge kimoja asubuhi, kimoja jioni, si ndio? 2 mara 1, maana yake utatumia vidonge viwili ndani ya siku moja. Ufate ushauri vile vile wa daktari. Usipofuata ushauri wa daktari, unajitengenezea uraibu. Na hizi tunazitumia huko majumbani. Kwa bahati nzuri nyingi sana ziko under control, kwamba ukienda pharmacy bila cheti cha daktari hupewi Valium hizo diazepam kwa jina la kisayansi. Morphine haitolewi pharmacy. Nyingine utazikuta hospitali na zinatolewa na daktari mwenye ujuzi maalum kwa dozi maalum. Daktari akiichukua hiyo dawa ni lazima aandike hii dawa inaenda kwa mgonjwa fulani na nafanya prescription ya muda fulani fulani fulani, kwa sababu zina madhara makubwa sawa tu na umetumia dawa za kulevya. Lakini tuangalie kundi la pili la dawa za kulevya ni vichangamshi. Hizi sasa ukizitumia ni kinyume cha ile niliyosema mwanzo. Ukizitumia zinaenda kuongeza utendaji kazi wa mfumo wa fahamu. Ile ilikuwa inapunguza, naongea taratibu, natembea taratibu. Hii sasa inaenda kuongeza. Ina maana namna upumuaji utakuwa ni haraka haraka, namna ya kuongea, namna ya kutembea itakuwa tu ni haraka haraka. Ndio maana wasanii wengi, mtu anataka kuperform kwenye stage masaa 3. Wewe ni mwanadamu aina gani? Mwili ulivyo Mungu alivyouumba, kuna muda utataka kulala, kupumzika. Kuna muda wa kuwa active, kuwa active. Lakini sasa wewe unataka kuuforce ule mwili ukafanye ukaperform masaa 3 stejini. Kwa hiyo wasanii wengi wanajikuta wanaitumia dawa za kulevya kwenye kundi hili ambazo ni cocaine, wengine wanatumia mirungi. Na imani kwa ndugu zetu ambao wanaendesha malori yale ya masafa marefu wanatumia mirungi, si ndio? Sasa hivi kuna mambo ya energy drinks. Wanachanganya ili tu mtu asipate usingizi. Hivi ni vichangamshi, ukivitumia kweli vinakata usingizi. Kwa hiyo wanatumia wakidhania kwamba mimi nataka tu nilifikishe hili semi Zambia niwe nimemaliza kazi yangu, kwa hiyo siku 2 sitalala njiani. Wanajisahau kwamba usingizi ni kitu kinachojilimbikiza. Hujalala siku 3 mfululizo, siku ya 4 unaweza ukalala siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa kinachotokea, unashangaa barabarani, uko safarini, huyu dereva ameangushaje hili semi tambarare? Kumbe alikuwa na usingizi mzito sana na umejilimbikiza wakati ule. Inabidi alale, hata akifumbua hivi macho hayakubali, hata akifanya hivi na mkono anatasinzia tu. Kwa unakuta tunapata ajali sana huko barabarani kutokana tu na hizi dawa za kulevya kama mirungi pamoja na cocaine.
Tengea na yeye mezani, watoto umewatengea, wanakula, lakini mtoto anamaliza, ananyanyuka, haangalii vyombo. Wewe vipi, toa vyombo, atatoa baba, anaondoka. Jamani, mimi nikilala usiku, yani siku hizi naongea na ndugu zangu marehemu wote, naongea nao, tunahadithiana, wananipa mambo ya maisha, nini nafanye. Kumbe anatumia bangi, inamletea vileta njozi. Ni kweli anaona anaongea nao wale watu, kumbe anaongea mwenyewe. Mwingine ugomvi kidogo, Simba na Yanga, tutashinda Yanga, tutashinda Simba. Yanga Simba, mtu anachukua kisu anamchoma mwenzie. Wajiuliza nini? Simba na Yanga tu, kumbe bangi. Kwa hiyo hizi ni dawa za kulevya ambazo ni hatari zaidi. Kwa nini napenda kusema sana vijana, vijana, vijana? Kwa sababu wao ni katika kundi kubwa na hatarishi. Wao ndo wanaojiingiza kwenye dawa za kulevya. Ushawahi kumwona teja mzee? Hayupo. Kwa sababu matumizi ya dawa za kulevya hayawezi akakupa we nafasi ya kuendelea kwenye maisha, hayawezi kukupa nafasi ya kuwa na umri mrefu. Madhara ni mengi sana ambayo tutayaona kadri ninavyoendelea kuwasilisha hizi mada. Sababu miongoni mwa sababu za matumizi ya dawa za kulevya ni msukumo rika, na hii ni sana kwa vijana. Huwezi kumkuta mtu mzima anasukuma sukuma tu, ana mambo mengi, ana vikoba na ada za watoto, hana muda wa kuwa kwenye msukumo rika. Hivi ni kwa ajili tu ya vijana. Vijana wetu wanakuwa kwenye misukumo rika. Ukitaka kuangalia, fuatilia nyendo za mtoto wako, anafatana sana na kina nani, ndio utajua huyu mtoto ana tabia gani. Ukimwona mama, naenda na wenzangu kwenye ibada, mama naenda kuna mafundisho, mama naenda ili kujitahidi nipate kipaimara, nipate komunio, sijui kama napatia. Kuna masomo najua mnafundishwa ili mtoto afaulu kwenye masomo ya ibada, utajua kabisa huyu mtoto wangu yupo katika njia sahihi. Lakini mama yule Fatuma nani kwao kuna kigodoro kanialika. Mama Agnes wanaenda kwenye birthday party ya ndugu zake, lakini tutalala huko huko. Anakwambia kabisa na masharti akwambia, lakini tutalala huko huko. Mama nataka niende beach. Yaani vitu anavyodemand mtoto wako unaviona vyote sio vya mwelekeo. Unajua kabisa huyu marafiki zake anakutana nao huko mtaani inawezekana ikawa sio wazuri, au huko shuleni inawezekana ikawa sio wazuri. Kwa hiyo inabidi kama wazazi tufuatilie nyendo za watoto wetu. Lakini sababu nyingine inayopelekea watu kutumia dawa za kulevya ni migogoro ya familia. Amini usiamini, wazazi tuna play part kubwa sana ya watoto wetu kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Wewe na mama, baba akiingia tu kutoka kazini, haleluya, unaanza sasa, wewe mimi pale nilikwambia ile hela ya marejesho, sasa unaanza ugomvi, baba hajapumzika, hujampokea hata begi, anaingia tu pale mlangoni, unaanza sasa. Mtoto anaanza, mama huyo ameanza, hebu mimi acha nitoke. Anatoka anaenda kukaa kijiweni. Unadhani kijiweni anaambiwa nini? Wanavuta bangi kijiweni, na yeye anaanza pasha kidogo, rafiki yangu, maisha ndo haya haya, maisha yenyewe ni mafupi haya. Kweli maisha ni mafupi. Anapasha, kesho tena anafuata. Ubaya wa dawa za kulevya, ukitumia leo, ukiona tu umeenjoy, kesho utafata tu, kesho utafata tu. Hili somo hatupendi kulisema mbele ya watoto kwa sababu wataenda kujaribu. Wanasema kwamba dawa za kulevya ile hamu yake ni mara 1000 ya hamu ya tendo la ndoa, mara 1000. Sasa hebu niambie, huyu mtoto leo ameenda ametumia heroin, amesikia ile pleasure fulani, kesho atatumia tu, atafata. Kwa hiyo wazazi tujitahidi huko nyumbani, tusiwe wenye kuleta matatizo. Kidogo mtoto umegombana naye, kidogo umegombana na baba, kidogo migogoro ya familia inafanya sana vijana waingie katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini sababu nyingine ni kukosa malezi bora. Sisi kwenye psychology tunasoma sana parenting style tofauti tofauti, namna ya kumlea mtoto. Tunasoma kuna wazazi wanakuwa ni Ina faida moja mbili tatu, lakini hiyo kozi kupata ajira ni ngumu sana. Si unamwona mjomba wako yule pale, mwaka wa 10 sasa anatafuta ajira. Kuna namna ya kuongea na mtoto. Hiyo ni authoritarian, lakini kuna authoritative. Sasa hawa ndo wazazi ambao tunapaswa kuwa kwamba mtoto wangu, mama natamani kitu fulani fulani fulani, mimi nikiwa mkubwa nataka niwe hivi. Unaanza kumguide mtoto, hivyo sio sawa. Mimi na mdogo wangu, yeye ulikuwa humwambii kitu na kuvua, hataki kusoma, anasema uvuvi una faida nyingi. Unaanza kumwambia, unajua ni kweli tunapata samaki tunakula, lakini unaenda shule ili ukapate elimu bora zaidi, uwe mtu fulani moja mbili tatu baadaye. Si unaona wavuvi wakienda kuvua, hatukatai ni kazi za watu wengine za kuingizia kipato, lakini kuna changamoto nyingi. Wewe bado mdogo, hata kuvua kwenyewe unajua kidogo, unaongea naye mzazi, unakuwa mtoto anakuelewa, mama ananiongoza moja mbili tatu, ambacho ni sahihi. Lakini sasa kuna hawa wazazi tunawaita uninvolved. Asubuhi yeye akishabeba beseni la matunda akitoka, mmekula hamjakula mtajua wenyewe. Akirudi kwa bahati mbaya wanakuwa wamechoka sana. Kumbuka ndio hawa mama wenzetu wanasimama barabarani kwenye daladala wanauza. Akirudi amechoka kweli, akiliweka hapo, wewe ulimwogesha mdogo wako? Ah, sijamuogesha. Mtajua wenyewe, mimi msiniambie kitu. Namwambieni baba yenu kabisa, hela ya asubuhi ya shule mimi sihusiki. Anaenda kupanda kitandani analala. Amechoka kweli mama watu, lakini kama mzazi una majukumu zaidi ya hilo. Kweli tunatafuta kipato, tunatafuta pesa za kumudu maisha, lakini una jukumu zaidi ya hilo. Fuatilia mwanao ameandika homework zake za shule. Huu kweli umechoka, na ndio maana unaitwa mzazi. Fanya majukumu yako, kesho na kesho kutwa unakuja kupata mtoto hajali wazazi wake, unaanza kumlaumu mtoto, mtoto mbaya yule, ni tajiri, ana manyumba, mamake yule pale. Kumbe mama mwenyewe hakulea mtoto kuonyesha kwamba kuna thamani ya mama na mwanaye. Sasa mtoto akiwa mkubwa atajua kweli? Sasa anakaa asijue kabisa. Ndio maana unashangaa anasaidia marafiki zake, akifika klabu, weka kreti ya bia, jamani join hapa, anaita watu nyumbani, mamake ajala. Unajiuliza huyu mtoto ana akili timamu kweli? Kumbe ni wewe ulivyomlea, ulikuwa ni involved tangia mwanzo, humpatilizi mtoto, na yeye akiwa mkubwa usimlaumu. Sisi kwenye dini yetu ya Islam tunasema kama tudini tudani, kama ulivyomfanyia na wewe utafanyiwa. Kwa hiyo ukiwa mzazi unamwonyesha mtoto upendo, unafanya majukumu yako kama mzazi, basi na mtoto atakukumbuka. Inawezekana isiwe the case, lakini Mungu anaweza akakusaidia yule mtoto akakukumbuka. Lakini sababu nyingine ni matibabu bila kufuata ushauri wa daktari. Hii nimeshaiongelea. Unaweza ukajiona ni mtumishi wa Mungu vizuri, hutumii dawa za kulevya, hujiingizi kabisa katika matumizi, lakini kesho na kesho kutwa ukaambiwa mama fulani, jamani, tulikuwa tunasali naye kanisa fulani, amekuwa teja. Watu kweli, mama fulani kweli? Kumbe ulitumia dawa tiba bila kupata ushauri wa daktari. Kwa hiyo tujitahidi sana tunapotoa hizi dawa, tunapopewa hizi dawa tupate ushauri wa daktari. Lakini sababu nyingine ni utandawazi. Tunapenda sana kuiga. Tena hili swala nitalitolea mfano ambao inawezekana mtoto wako akawa anafanya huko nyumbani. Tunaiga utandawazi. Sasa hivi kuna masuala ya shisha, si ndio? Yaani kama hujatumia shisha hujawa dada wa mjini, hujawa brother man. Kwa hiyo tukienda huko, yani sehemu unakuta tu ni nzuri, unatoka na watoto wako, unaenda pale mtakula chakula kizuri, lakini kuna ka area kametengwa cha kuvutia shisha, maeneo mengi sana. Sasa watu hawajui ile shisha ule ni mtungi wa kuvutia tumbaku, kama wazee wetu wa zamani walivyokuwa wanatumia kiko. Sasa hivi imekuwa tu modernized, inaitwa shisha, lakini it's the same thing. Sasa hivi kuna ka process fulani hivi tulifundishwaga shuleni, kuchukua maji kuyapeleka kuwa mvuke, sijui kuchukua sijui liquid unaipeleka si kuwa solid. Tulifundishwa, ndio kinachofanyika kale ka sayansi pale kwenye shisha. Ni maji Yale yanawekwa flavor mbalimbali, watakuwekea vanilla, watakuwekea strawberry, watakuwekea chocolate ili tu usikie raha. Lakini yale maji na wanaweka na tumbaku pia. Wana transform yale maji kuwa vapor, unaona watu wanavuta wanavuta. Lisaa limoja la kuvuta shisha, umekaa tu na marafiki zako, ni sawa na umevuta sigara 100 mpaka 200. Sasa si ni bora uzikusanye 100 mpaka 200 nyumbani kwako uanze kuvuta moja moja, kama kweli unataka kuvuta hizo sigara zote. Ni sigara 100 mpaka 200, 1 hour, lisali moja tu. Sasa kuna sisi hapa unasema mi bwana situmii shisha, situmii kilevi chochote, lakini naambatana tu na marafiki zangu niwape company, mimi nitakunywa koka, si ndio? Sasa tunasema yule passive smoker yuko very dangerous as active smoker. Yaani yule wewe unayevuta moshi wa wenzio wanaovuta, yaani una hatari sawa sawa tu na anayevuta, hampishani. Inawezekana mwenzako kuna particles anazitoa wakati anatoa ule moshi, la wewe ndio unazibeba zote. Tulipata scenario moja, mtoto wa miaka 4, 3 kwenda 4, hospitali wamemkuta ana kansa ya mapafu kutokana na nikotini. Sasa unajiuliza, huyu mtoto alivuta wapi sigara? Alivuta wapi tumbaku? Alitumia wapi? Mbona ana kansa? Mtoto mdogo ana kansa inayotokana na nikotini. Nikotini ni ile kemikali iliyoko kwenye tumbaku. Wakaulizwa wazazi wake kwenye kufanya assessment pale, kuna mmoja wenu anatumia nikotini yoyote? Baba akasema ni mimi natumia sigara, mimi ni mvutaji mzuri sana wa Evans, na mimi ndo ninakaa sana na mwanangu, huwa nambeba sana. Kumbe mtoto anavuta moshi wote ule baba ambao anafanya mtoto huku, baba anatoa, mtoto anavuta. Kwa hiyo baba amemuua mtoto wake mapema sana, mtoto hajaona future yoyote, hajafika hata huko kindergarten, mtoto mdogo. Kwa hiyo ni sisi wenyewe wazazi tunavyotumia hivi vitu pamoja na utandawazi unavyotupelekea. Lakini nimalizie sababu ya mwisho ni kurithi vinasaba, na hii tunatakiwa tuwe makini sana. Wewe utasema mimi sijarithi kinasaba chochote cha dawa za kulevya, lakini unaweza ukamrithisha mwanao vinasaba. Anarithi vipi vinasaba? Ukiwa unatumia dawa za kulevya, ukibeba kiumbe tumboni, ukiwa huku unaendelea unatumia dawa za kulevya, tunasema anachokula mama kinaenda kwa mtoto. Hata vile vile dawa za kulevya unasema, ndio maana tukiwa wajawazito tunaambiwa nini? Kahawa eka pembeni, pombe, waini eka pembeni. Si, vitu vingi tunahusiwa, si ndio? Kwa sababu wanajua wanasayansi, madaktari wanajua anachokitumia mama kinaenda moja kwa moja kwa mtoto. Sasa kama mama anatumia dawa za kulevya, atamzaa mtoto mraibu. Tena akibahatika kumzaa akiwa sio premature, akiwa hajafia tumboni, ni bahati bado, maana wengi mtoto anakufa tumboni. Mwingine anazaliwa underweight, katoto akaeleweki. Lakini ukibahatika kumzaa kawaida, unaweza kumzaa mtoto mraibu. Umempa chakula vizuri, mtoto unambembeleza, mtoto analia, analia, mtoto ana nini? Kumbe na yeye anapata arosto, na yeye mwenyewe pia ana arosto, ana yale maumivu, dawa ya kulevya hajaipata mpaka umnyonyeshe maziwa yako yenye dawa za kulevya ndo kalatulie. Hatujui